Twende kata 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 kata, nasema zungusha we kata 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 kata, nasema kata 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 mama kata, kata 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 mama kata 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 mama kata bibi kata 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 bibi kata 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 bibi kata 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 we kata, nasema zungusha.
Kata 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 makata kata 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 mama kata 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 mama kata bakata kata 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 bibi kata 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 bibi kata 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 kata.
Bi kaka.
Hivi kama mkubwa wenu mnaweza kumweka kama hapa, alafu mkamkatisha viuno, mkawa mnamdhalilisha, mnachekesha umati, mnaweza kufanya hivyo vitu? Au kwa sababu ni mama wa mtu mwingine? Unajua hicho ambacho mnachokifanya mnakosea sana. Ni taarifa zenu ninazo, lakini mimi naamini nyinyi ni watu ambao mnahitaji somo sana juu ya hicho ambacho mnachokifanya.
Wewe kama nani yani? Eh? Unakuja unaanza kuongea ongea kama nani yani? Wewe kwani ubi mkubwa wako huyo?
Sio mama ambaye amenizaa, lakini ni mama yangu, kwa sababu siku zote mama wa mwenzio pia ni mama yako. Haijalishi ana mapungufu kiasi gani, nachomfanyia huyu mama sicho kabisa, au kwa sababu anakunywa, anaenda kufunga upeo wake wa akili kwa kutumia pombe. Kwa hiyo na nyinyi ndo mnatumia madhaifu yake. Nenda, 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 nenda. Mimi nina uwezo wa kufanya chochote kile kwenu, alafu hakuna hata mmoja ambaye anaweza kufanya chochote kwangu.
Eh, unaweza kufanya chochote. Sikiliza. Taarifa zako ninazo kwamba umeshaingia lakini kwa kitu hiki kimoja, huu ni utawala wangu, sio tena utawala wako. Zamani ndio ulikuwa utawala wako wewe, yani ulitamba nini kwa kuwa wewe ndio big kaka, au sio? Lakini huu ni utawala wa Zumba Jenerali, au sio? Kamanda mwenyewe Kontawa. Yaani hakuna mtu yoyote sasa hivi hapa anayeongea kuhusu mimi. Yaani anaweza mtu yoyote akaamua kufanya chochote bila mimi kuamua. Mimi ndo kila kitu hapa kwenye hiki kijiji. Kwa hiyo hata wewe pia umerudi, inabidi ukae chini utulie, usikilize amri zangu. Nini nataka, nini sitaki. Umenielewa?
Wakati mimi naanza uhuni, wewe ulikuwa mdogo sana, ulikuwa unalingana na mdogo wangu wa mwisho Sengo. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu kigeni ambacho wewe unaweza kukifanya alafu mimi sijakifanya. Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu. Siku moja nitakupa dawa yako ambayo naichemsha kwa sasa. Leo sitofanya chochote kile kwa sababu dawa yako iko jikoni.
Zile tankolea nkolea sizipati tena, nimemzoea zoea, simuoni
Juma, Juma, hebu acheni, hebu acha ujinga bana. We vipi? Mbona leta mambo ya kijinga? Una akili timamu wewe?
imekula kwangu,
Unaenda kumpiga mtu mwenyewe hali yake ndio kama unavyoiona, alafu unaletea leta uchawa wako kuja kumuumiza kaka wa watu. Uko sawa kiakili? Usituletee uchawa mpuzi mmoja wewe.
Hizo zama na picha nkitazama, oh,
Hivi ndio wewe katika wanaume huyu mwanaume eh? Yaani katika wanaume kabisa wanaume, huyu ni mwanaume. Mwanaume ana mbele wala nyuma eh? Na unaona umesimama na mwanaume. Sasa sikia ngombe, namfikishia blaza zako Zumba ili swala.
Kwa hiyo kwa uchawa huo ndo mwanaume, si ndio? Wewe ndo mwanaume basi. Kamfikishia huyo zumba yako mpuzi wa mguu mmoja wewe.
Kumwambia wapuzi wa moja nyinyi.
Kamwambie.
za donda. Nakumbuka hizo zama
Mama, haya ndo maisha gani sasa? Huoni kama unanidhalilisha na kujidhalilisha wewe mwenyewe? Umri ushaenda mama yangu. Bado ukae muombe Mungu, utubu pale ulipokosea. Wewe unaiga mambo ya vijana. Hivi ni sawa hii kweli mamangu? Ona sasa, umeniwezesha kwenye ndoa ambayo haieleweki, kwa mwanaume ambaye amedharaulika na kitongoji kizima hichi. Napitia mateso mengi, lakini bado mamangu wewe hujali. Shida nini mamangu? Wewe umeniweka kwenye wakati mgumu. Wewe umepata faida gani sasa? Sawa, umetaka mimi niolewe. Mimi nimekubali kuolewa vile ulivyotaka wewe. Haya, wewe mbona unaishi maisha hayo? Maisha gani hayo? Unalewa, unalewa mpaka unalala. Watu wanakufanyia vibaya. Huoni kama unanidhalilisha mama? Auangalii umri wako mama? Una nini mama yangu? Kijiji kizima hichi wanatusema sisi. Mimi nimeolewa ndoa mbaya, we mama yangu bado mlevi. Yaani tupo kama familia yenye laana. Kwa nini mama?
Mlevi mama yako. Mimi mlevi ungekuwa wewe. Eneo na mimi mlevi ungekuwa. Mimi mwanangu, mimi nakula bata. Hao wengine wanaokuambia sijui nini, mimi mzuri mwanangu, we mzuri, umefanana na mimi. Hebu jiangalie kwanza. Jiangalie kwanza, we mzuri, wanakuonea donge. Naogopa kijiji? Hakuna paka, ndege, kinyama, kinyankuli hapa sisi, usijali. Oh. Kindege gani kinapita pita, wewe unababaika? Kuna hata mbwa mweusi hapa. Umeng'ang'ania mama tubu, wanafanya vibaya. Mimi ni tubu, nimefanya dhambi gani? Nimeua? Nimeua? Acha kusikiliza maneno ya watu wapumbavu. Utaishi ukisikiliza ya watu. Kaa na mmeo, tulia. Kuleni bata. Mama yako anakula bata, bata, bata.
nimemzoea zoea, simuoni tena, ile subira yangu imeniponza, imekula kwangu nakuza donda. Nakumbuka hizo zama na picha nkitazama,
Vipi? Mbona hivyo? Shida nini?
Nimemleta mdogo wako kapigwa na Juma.
Juma amempiga sababu ni nini?
Ni alitukuta tumesimama tu barabarani. Sasa sijajua atakuwa amefikiria kitu gani, kapelekea hadi kwenda kumpiga. Alafu pia kaka, naomba utusaidie na hawa wauni wauni. Naomba wanyoshe kwa sababu wanatutesa sana hapa kijijini.
Huyu hawezi kutusaidia. Hawezi kutusaidia huyu. Yeye siku zote umeona mimi nateseka hapo yeye yupo. Mimi napigwa yeye yupo. Huyu atakuwa sio kakaangu. Kakaangu mimi kashakufa muda tu. Bikaka gani huyu? Mimi napigwa yeye yupo.
oh,
Huyu sio kakaangu. Kakaangu mimi kashakufa.
Unafikiri mimi ningekuwa kakaangu wa zamani mimi ningepigwa ningekubali? Asingekubali. Lakini usio kakaangu sikafuata nini? Ondoka. Toka bana. Mimi nanyanyasika wewe upo. Bora kakaangu angerudi tu, si umerudi afanya nini? Umeona sasa? Cheki mimi nilivyo hivi. Karudi hajafanya chochote.
Kitabu kimeloama, herufi zimeachana, na jua linapozama nabaki kushika tama, kama mabati na hesabu siku mzima, najumlisha na kutoa, sipati jibu. Si ulisema utanipenda, umeniacha ukaenda. Zile tankolea nkolea sizipati tena, nimemzoea zoea, simuoni tena. Ile subira yangu imeniponza, imekula kwangu nauguza donda. Nakumbuka hizo zama na picha nkitazama, oh, upweke, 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 upweke.
Yaani kuna wakati mtu hataki kufanya kitu kibaya, lakini nyinyi mnamlazimisha. Sasa wewe unampiga huyu na hali yake hii, amekukosea nini? Shida nini mpaka umempiga? Tena unajua kabisa huyu hali yake sio nzuri, na nyinyi ndio ambaye mmemsababishia matatizo, alafu bado tu mnampiga mnampiga.
Braza, tatizo jua nilimkuta amesimama na dadake Zumba, ndio maana nikaamua kumpiga. Na Zumba mwenyewe hapendi dadake asimame na mwanaume yoyote.
Aha, kwa hiyo wewe utakachotumwa au utakachoambiwa chochote wewe unafanya, si ndio hivyo eh? Yaani unashindwa kuheshimu watu. Sasa unaijua thamani ya huyo? Wewe unajua kiasi gani mimi naumia? Sasa sikia, kama kila ambacho unachoambiwa unafanya, umeona hichi, nataka ule ukimeze hichi na ukimalize, kinyume na hivyo nakuua leo. Si ndio ulikuwa unataka uone ukali wangu uko wapi? Kula sasa hichi.
Usifanyie hivyo bro, usifanyie hivyo. Sasa mimi nitawezaje kukitafuna chungu ndugu yangu? Naomba nisamehe, siwezi kukitafuna hiki.
Wewe kichuchu nini? Sawa. Sengo, tumfanye nini huyo?
Huyo akapika ugali. Akapika ugali na papa.
Umesikia? Mtu ambaye umempiga ili akusamee, anataka ukampikie ugali na papa, na kule ndani kule sister yetu ameondoka. Kwa hiyo leo ndio utakuwa mpishi nyumbani.
Sengo, usinifanyie hivyo. Sengo, usinifanyie hivyo. Sengo, nisamehe.
Nyanyuka kapika ugali na papa kule. Nenda kapika ugali na papa.
Sengo, usinifanyie hivyo. Usinifanyie hivyo brother.
Wewe si muuni?
Hapana brother.
Kinatia huruma unajua hicho eh? Yaani kuna wakati mtu hataki kufanya mambo mabaya alafu nyinyi mnamlazimisha tu mtu afanye vitu vibaya. Sikia. Ukimwona huyu umuone kama kituo cha polisi.
Mletea tena uduanzi na kuua. Katika hili mimi sina masiara na kuua kweli. Tena nenda kawaambie na wapumbavu wenzio. Sijui umenielewa?
Ndio.
Asepa. Cheza.
Kaka. Kaka. Umefanya vizuri sana kaka.
Tena ile subira yangu imeniponza, imekula kwangu nauguza donda.
Bado Zumba. Zumba naye ananyanyasa sana bado Zumba.
Nakumbuka hizo zama, picha nkitazama
Mambo.
Poa Maina, vipi?
Kwani wewe unanifahamu mimi?
Ndio nakufahamu, ila usijali kwa hilo.
upweke,
Sawa, ila samahani, mimi kuna jambo nataka nikuulize. Kuna siku nimekuona na mume wangu anaitwa Zumba. Hivi kuna kitu chochote kinachoendelea kati yenu?
Zumba. Okay. Zumba ananitaka kimapenzi. Kwani unampenda mumeo?
Hapana, simpendi, ila tu naishi naye.
Sasa kwa nini unaishi na mwanaume ambaye humpendi?
Ni stori ndefu.
sizipati tena, nimemzoea zoea
Nashukuru.
Maina.
tena, ile subira yangu imeniponza, imekula kwangu
Kwa nini unakuita Big Kaka?
donda,
Wananiita Big Kaka kwa sababu mimi ni kaka wa familia, lakini sio familia yangu tu, kijiji kizima hichi mimi ni kaka, kwa sababu napenda sana amani. Siku zote mimi sipendi migogoro, ingawa muonekano wangu unaonekana wa migogoro sana.
Ho, we ni mwanaume tofauti sana. Unajua tangia nilivyokuona mara ya kwanza, unatembea sana akilini mwangu. Na ndio maana kazi yako nilipokea kwa akili, moyo na hisia pia.
Asante, nashukuru sana kwa sifa zote hizo, lakini pia nikushukuru kwa kuipokea kazi yangu na kuifanya kwa uadilifu. Kitu kimoja unatakiwa uzingatie, yule jamaa ana mashamba, ana viwanja, pia ana kiasi cha pesa. Hivyo vyote alivipata kupitia dada yangu. Yeye na dada yangu ametafuta hivyo vitu vyote, lakini mpaka sasa inavyoelekea kama vile anahitaji kumdhulumu dada yangu, ile kumpiga, kumnyanyasa, kumtesa. Imekuwa kama sababu tu, lakini dada yangu anapata shida sana na anaumia. Nadhani sio kwa sababu ya upendo tu, inamuumiza pia hata haki yake. Kwa hiyo naomba usimame vizuri katika hili jambo.
Sawa, kama nilivyokuhakikishia, nitaifanya kwa uadilifu.
Sawa, nikutakie kazi njema.
Ila au basi
nauguza donda,
Hapana, wewe zungumza tu ambacho unachohisi wewe, hichi sahihi unatakiwa uniambie mimi. Niambie mimi mwelewa, pia msikivu.
nitakwambia siku nyingine.
Mimi nikutakie siku njema.
mara fujo
Sawa.
Sawa.
zimelegea, sina nguvu tena. Oh, yani upweke, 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 yani upweke,
Pole sana dadangu kwa unayoyapitia.
Asante sana mdogo wangu, nashukuru.
Unajua, nilizungumza na kaka yako, aliniambia vitu vingi sana. Kiukweli nimeumia sana. Unajua sisi wanawake huwa, ila usijali, ila usijali. Na kuahidi nitakurudishia heshima yako na faraja yako iliyopotea.
Mdogo wangu, kama itafikia stage hiyo, mimi nitashukuru sana. Na kiukweli siwezi kusema nitakulipa chochote, ila Mungu aliye juu atakulipa.
Usijali kuhusu hilo dadangu, ila naomba nikuombe kitu kimoja.
Kitu gani?
Unaweza kuniambia mume wako Tanda anapenda kitu gani?
Nguvu tena. Oh, yani upweke,
Sidhani kama kuna kitu kingine tofauti na wanawake. Mume wangu mimi ni mtu mzuri sana wa kubadilisha wanawake. Kila kukicha huwa anakuja na staili tofauti ya wanawake. Kwa hiyo hakuna kitu kingine tofauti na hicho.
Basi sawa dadangu, mimi nimekuelewa. Naomba nikuache.
Asante sana mdogo wangu. Mimi pia nashukuru kwa wewe kuja kunitembelea na kwa msaada ambao unataka kutoa kwangu. Kiukweli nakushukuru sana.
Basi acha mimi nikuache.
siku mzima najumlisha na kutoa, sipati jibu.
Haya, karibu. Haya, ubaki salama. Haya mdogo wangu, na wewe ufike salama.
Haya sawa.
Ufike salama pia.
Haya sawa.
Sawa.